Hii ni sehemu ya 15, sehemu ya mwisho kabisa ndani ya msimu wa kwanza, season ya kwanza ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ambayo hii imeandikwa na mtunzi Edgar Mbogo anayepatikana kwa simu yake ya 0717 924 403. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Tunapatikana kwa 0677 062 012. Ni kujuze tu kwamba kama nakumbuka sehemu iliyopita tulisha pale ambapo Inspector Elvis alikuwa katika kituo kile cha redio wakati anafanya uchunguzi juu ya tukio la jana, askari wa pale kunyang'anywa silaha, na ghafla simu yake ilikuwa naita na mpigaji alikuwa ni RCO mwenyewe Kachinga. Sasa akawa anajiuliza kama apokee ama achane kabisa na simu ile. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ya mwisho ni sehemu ya 15 ambayo ni mwisho kabisa wa season ya kwanza. Mwisho alimuona Inspector Elvis akiwa anakata sauti ya ile simu na kisha kuirudisha tena mfukoni, na kisha aliendelea tu kuitazama ile risasi ambayo alikuwa anaiangalia. Wanasema kwamba hizi mmeziokota hapa hapa? Aliuliza pale Inspector Elvis huku akiwa anaendelea tu kwa kukagua risasi moja baada ya nyingine na kuona kwamba zote zilikuwa ni vile vile tu, zilikuwa zimeshatumika bila hata kulipuka. Mara nyingi risasi kama hizi huwa zinakuwa ni zile risasi ambazo zilikuwa na baruti ambayo inakuwa tayari imeshaganda, ambazo hizi hukusanywa sehemu moja na kuhesabika kwamba ni risasi feki. Ndio afande, tumeziokota hapa hapa, alizungumza vile yule PC kiongozi. Ni mara yenu ya ngapi kulinda hapa leo? Aliuliza vile Inspector Elvis. Ni mara nyingi sana tunalinda hapa afande, na hiki ni kituo chetu cha lindo toka zamani sana, alijibu vile yule PC. Kwa hivyo hamkuwahi kabisa kuziona risasi kama hizi siku nyingine za nyuma? Aliuliza vile Inspector Elvis. Ndio afande, tena jana sisi tumetoka hapa saa 12 jioni na hizi risasi hazikuwepo kabisa, alizungumza vile yule PC kiongozi. Hapo Inspector Elvis akatulia kidogo, alikuwa anawaza jambo hivyo na kisha alimtazama yule PC kiongozi. Bwana silaha pale kwenu ni nani na ana cheo gani? Aliuliza vile Inspector Elvis huku simu yake ilikuwa inaanza kuita tena, na alitoa mfukoni na kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Bwana silaha pale anaitwa PC Wela, alijibu vile yule PC kiongozi. Okay, basi nashukuru sana kwa ushirikiano wenu na watakia ulinzi mwema. Cha msingi kuweni makini tu muda wote, alizungumza vile inspector huku akiwa anakata sauti ya simu yake na kuirudisha tena mfukoni. Ilikuwa inaendelea tu kuita kimya kimya, hata sijui ni kwa nini hakutaka kabisa kuipokea simu ile, maana mpigaji safari hii alikuwa ni Inspector Doris. Nusu saa mara baada ya kutoka nyumbani kwa Inspector Elvis, Tensia alikuwa anashuka kutoka kwenye pikipiki ya kukodi na kuingia kwenye lango la hospitali. Alikuwa amevalia gauni refu jeusi vizuri tu, sijui hata fimbo alikuwa ameiweka wapi muda ule, maana hakuwa nayo kabisa. Zaidi tu alikuwa na bega lake kuku. Tensia aliingia mpaka ndani na kwenda kukaa mapokezi ambako huko alijichanganya pamoja na watu waliokuwepo katika eneo hilo, na kwa macho ya wanaume wenye uhai wa jinsia yalikuwa yanamsindikiza mpaka alipokuwa amekwenda kukaa. Tensia akiwa makini kabisa alitazama upande wa lango kuu la kuingilia pale hospitali. Ni kama vile kuna mtu alikuwa anamtarajia hivi angeingia pale muda wowote ule. Ni kweli dakika 5 baadaye akamwona Magi akiwa anaingia pale hospitali. Alikuwa anaongozana na gari moja aina ya Subaru Forester jeusi ambalo hili lilikuwa linaingia pale hospitali pia. Na wakati Margaret akielekea mapokezi, lile gari lilikuwa linaelekea maegesho na kusimama. Yeye hakulifuatilia Subaru. Zaidi tu alimfuatilia Margaret ambaye alitembea huku akiwa anatazama huko na kule mpaka alipoliona jengo ambalo nje kulikuwa na polisi kadhaa waliokuwa na silaha. Akabadilisha uelekeo na kulifuata jengo hilo ambalo nje lilikuwa na maandishi mekundu yaliyokuwa yameandikwa VIP only. Hapo Tensia aliinuka na kisha kuingia ndani ya jengo hilo ambapo alipotelea ndani ya jengo hilo zaidi. Mara baada ya kuona Inspector Elvis apokee simu yake, RCO Kachinga aliagiza Inspector Doris aitwe haraka. Alikuwa anamhitaji pale ofisini kwake na ikawa vile kama alivyokuwa ameagiza. Dakika moja baadaye Doris akaingia ofisini kwa RCO Kachinga. Inspector Elvis yuko wapi? Aliuliza pale RCO kwa sauti ya ukali kweli kweli. Kusema ukweli afande, leo sijamuona kabisa Inspector Elvis, wala sijawasiliana naye kabisa, alizungumza pale Inspector Doris. Hebu mpigie simu sasa hivi muulize yuko wapi. Hivyo unafanya vipi kazi wakati ya mawasiliani? Aliuliza pale kwa ukali tena RCO Kachinga. Afande, mimi na Inspector Elvis watu tunawasiliana sana. Leo tunashangaa tu kwa nini hatujawasiliana.
Alizungumza pale Inspector Doris kwa sauti iliyojaa uoga na wasiwasi kweli kweli, huku akiwa anapiga simu kwa Inspector Elvis. Lakini hali ilikuwa ni vile vile, simu iliita we mpaka ikakata yenyewe bila kupokelewa. Ndivyo mnavyojidanganya, si ndio? Kwamba kuna mambo yanaendelea bila mimi kujua. Sasa mwambie kwamba lazima mtambue kwamba mimi nilishakuwa kama nyie. Hebu fuatilia kwa karani wa staff officer kama Elvis alienda kuwasiliana nao au namna gani. Alizungumza vile RCO Kachinga, na pale pale Inspector Doris alipiga simu kwa katibu wa staff officer ambapo simu ilipokelewa mara moja tu. Halo, ni Inspector Doris hapa anazungumza. Nilikuwa nahitaji kujua kama kuna taarifa zozote za Inspector Elvis. Alizungumza vile Doris huku RCO Kachinga akiwa amemkazia macho tu, japo hakuwa anasikia kitu gani ambacho kilikuwa kinaongelewa upande wa pili. Okay, kwa hivyo inamaanisha kwamba ni sasa hivi? Okay, sawa, asante. Alizungumza vile Doris na kukata simu ile kisha akamtazama RCO Kachinga. Afande anasema kwamba Inspector Elvis alipiga simu kama lisali moja lililopita. Alikuwa anaomba kutengenezewa kibali cha kwenda kwenye kampuni ya simu kufuatilia simu ya marehemu Defender ili akitoka mshangano aende huko kufuatilia simu hiyo. Maneno haya yalimshtua sana RCO Kachinga. Okay. Basi wewe nenda tu. Lakini akikupigia simu mwambie anamhitaji haraka sana hapa ofisini. Alisisitiza vile RCO kwa sauti tulivu na ya kinyonge. Inspector Doris aliondoka zake na kumwacha Kachinga akiwa ameinamisha tu kichwa chake chini. Alikuwa anawaza tu, na sio kwamba alikuwa anawaza juu ya kule mshangano. Hapana, kule alikuwa na uhakika kabisa kwamba hakutoweza kugundulika kitu chochote kile. Yeye alikuwa anawaza kuhusu kwenye kampuni hiyo ya simu kama Defender simu yake itapelekwa kule. Hii sasa imezidi sasa hii. Nahitaji kumzuia haraka sana huyu mpuuzi huyo. Alizungumza pale RCO Kachinga na kuwaza kwa haraka ni mtu gani ambaye angeweza kumtumia kumzuia Elvis asiende kule kwenye kampuni ya simu. Kwa haraka haraka alimfikiria Msami, lakini Msami muda ule alikuwa kwenye jukumu la kumteka Dr. Nanguo. Lakini mpaka Elvis atoke kule mshangano, tayari watakuwa wameshamaliza kumteka Nanguo. Atawahi pale kwenye mawasiliano kummaliza kabisa huyo mpuuzi huyu. Alikuwa anawaza wale Kachinga na kisha kuachia kijitabasamu cha matumaini. Alichukua simu yake na kisha kumpigia PC Msami pale pale. Kwenye viunga vya hospitali ya mkoa wa Ruvuma alionekana msichana mmoja matata sana akiwa anakatiza kuelekea kwenye maegesho ya magari, ambapo alienda moja kwa moja kwenye gari moja aina ya Subaru Forester jeusi ambalo hili lilikuwa limeegeshwa tu katika eneo hilo. Akasogea mlangoni kama sio katika dirisha la mbele la gari hiyo upande wa abiria, ambako huko ile kufika tu kioo kilishushwa pale pale. Naambia we mwanaume, kuna mchongo gani tena? Alizungumza vile mwanamke huyo ambaye kibonekano wake alikuwa amevaa mavazi fulani hivi ya kujitambua kama mwanamke aliyokuwa na staili ya heshima hivi. Yaani alikuwa amevaa gauni moja zuri la kitenge sambamba na kilemba kikubwa kichwani mwake. Msikiliza Nete. Na tena usikilize kwa makini kabisa, maana ukibugi tu umeshapoteza fedha ndefu sana hapa. Alizungumza vile Kabeja kwa sauti ya kutahadharisha kidogo. We, yani kwenye pesa labda ushindo wewe. Tunajuaga mimi mwenyewe kwenye pesa na kuaga mbele. Alizungumza vile yule mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Nete kwa sauti ya kujiamini kwamba hawezi kushindwa kitu mbele ya pesa. Okay, mimi nakuelewa kabisa mtu wangu. Sasa sikiliza basi. Nenda kwenye ofisi ya dokta mmoja anaitwa Nanguo. Ukifika pale utamweleza kwamba kuna mgonjwa ana tatizo fulani hivi, yuko hapa kwenye gari. Kwa hivyo namuomba mara moja aje kumtazama. Akianza kusuasua tu wewe nipigie simu mimi, alafu mimi najifanya kama ni mume wako. Na kwamba ninamsisitiza kweli kweli aje amtazame mama yupo hapa kwenye gari. Nadhani kwa jinsi ambavyo nasikia kwamba huyo dokta alivyo na huruma, basi lazima atakuja tu. Wewe utamleta hapa na hapo itabaki kazi yetu sisi wazee wa kazi. Alizungumza vile kwa majigambo kweli kweli bwana Kabeja na kumweleza Nete ofisi ya dokta ilipo. Eti utajifanya mume wangu wakati mimi tayari nimekuwa mke wako? Kwani yale ambayo tunafanyaga wao wanafanya mtu na dada yake? Alizungumza pale Nete huku akiwa anatoka pale kwenye gari na kuelekea kule kwenye majengo ya hospitali. Alikuwa na wacha akina Kashinje wanamcheka tu Kabeja. Nyie chekeni tu, badala ya kujiandaa kumchukua dokta nyie mnacheka cheka tu. Alizungumza pale Kabeja. Inspekta Elvis alikwenda moja kwa moja mpaka kituo cha polisi Mshangano, na kunjiani alikuwa anatafakari na kuwaza juu ya tukio. Huwa na mtindo wa kujipatia homework mwenyewe anapokuwa na jukumu zito ambalo litakuwa limejificha. Askari wamevamiwa na watu ambao hawakuwa na silaha za moto na wamefanikiwa kuwakamata na kuchukua silaha zao, kama vile askari walishindwa kabisa kupiga risasi kwa sababu zile misfire. Swali linabaki, je, Hawa wavamizi walijua kabisa kwamba risasi zilikuwa ni mbovu, na ndio maana wakajiamini kumvamia mtu mwenye SMG na mafunzo ya kivita. Alikuwa anajiuliza vile Inspector Elvis ambaye alikosa kabisa jibu la moja kwa moja mpaka anafika na kuhitaji kuonana na mkuu wa kituo kile ambaye huyu alikuwa na cheo cha chini yake, yani nyota moja begani. Kikawaida Elvis alikuwa amemzidi cheo mkuu wa kituo kile, na mara baada ya kuonana na yule mkuu wa kituo na kusalimiana naye, maongezi yalianza. Maongezi ambayo mkuu wa kituo alikuwa anayasubiria kwa hamu kweli kweli, maana alikuwa ametarajia kwamba inspekta huyo atakuja pale kutokana na tukio lililokuwa limetokea jana. Nilikuwa na maswali machache tu mkuu wa kituo. Kwanza ni kuhusu kama ulishawahi kupokea malalamiko ya matatizo ya risasi hapa kituoni kwako, aliuliza vile Inspector Elvis. Hapana, sijawahi kabisa kupata malalamiko yote ya risasi. Na tena nimeshangaa sana kuona kwamba askari wanauawa na kunyang'anywa silaha zao wakati walikuwa na risasi kibao tu, alizungumza vile mkuu wa kituo kwa masikitiko na mshangao mkubwa kweli kweli. Lakini naonyesha kwamba sio uzembe wa makusudi, ni kwamba risasi walizokuwa nazo hazikuwa na kiwango kizuri cha ubora, ndio maana walijaribu kutumia na kushindwa, na walikuwa wanajikuta wakiwa wanazidiwa na kuuawa, wengine wakijeruhiwa na kupora silaha zote, alizungumza wale Inspector Elvis huku akiwa anaweka mezani risasi saba ambazo hizi zilikuwa zimeshindwa kabisa kuwaka wakati wa kuripuliwa. Mkuu wa kituo naye aliokota moja na kisha kuitazama kwa umakini mkubwa sana. Kwanza hizi risasi umezitoa wapi afande? Aliuliza vile mkuu wa kituo kile kwa mshangao kweli kweli. Nimezitoa kule kwenye lindo la redio kule, alizungumza vile inspekta ambaye aliuliza tena. Bwana inspekta, naweza kuonana na mtu wa silaha mwenyewe? Aliuliza vile Inspekta Elvis. Bila shaka afande, tena atakuwepo hapa hapa kituoni sasa hivi, na kama hatakuwepo basi tutampata tu kwa sababu anakaa hapo hapo ng'ambo ya barabara tu, alijibu vile mkuu wa kituo huku akiwa anatoa simu yake na kumpigia PC Wela ambaye huyu alisema kwamba yuko nje ya jengo la kituo pamoja na wenzake. Okay, sasa chukua funguo za gara na kuja sasa hivi nikukute hapo garani, alizungumza vile mkuu wa kituo, na kisha waliongozana kutoka nje ya ofisi ile ya mkuu wa kituo. Mara baada ya inspekta kufika kwenye gara la silaha na kumwona PC Wela, ni kama alihisi kwamba alikuwa ameshawahi kumuona sehemu hivi, kwa vile mkazia macho kuvuta kumbukumbu kukumbuka ni wapi alipokuwa amemuona PC Wela kabla, ambaye sasa alikuwa anafungua mlango wa gara. Alishtuka sana mara baada ya kuona kwamba Inspekta Elvis alikuwa anamkazia macho vile, lakini alijitahidi sana kujikaza asionyeshe mshtuko. PC, tumeshawahi kuonana siku za hivi karibuni mimi pamoja na wewe. Unadhani tumeshawahi kuonana wapi PC? Aliuliza pale Inspekta Elvis huku akiwa anaongozwa na inspekta kuingia ndani ya gari. Pengine ilikuwa ni kwenye msiba wa masamaki afande, alijibu vile Wela akiwa anajikaza kuzuia kuonyesha udhaifu wake mbele ya macho ya Inspekta Elvis. Ah, nimeshakumbuka tayari. Tulipishana njiani ukiwa unaenda msibani, kumbe bado niko vizuri kwenye kumbukumbu eh? Alizungumza vile Elvis kwa utani huku akiwa anatazama huku na kule kama vile kuna kitu alikuwa anakitafuta hivi. PC Wela, umeshawahi kupata malalamiko yoyote juu ya silaha kushindwa kuwasha baruti kwenye risasi ama ubovu wa risasi ama tatizo lolote kwenye silaha? Aliuliza pale Inspekta Elvis huku akiwa anatazama huku na kule mle ndani ya gari mpaka macho yake alipogota kwenye boksi la risasi nzima. Afande, malalamiko kama hayo ni kweli yapo, lakini huwa ninawasisitiza wasafishe silaha vizuri pamoja na magazini, maana mara nyingi ndio tatizo linapoanzia hapo mpaka kupelekea kushindwa kabisa kupiga risasi, alijibu vile PC Wela, huku yeye pamoja na mkuu wake wa kituo walikuwa wanamtazama Inspekta Elvis ambaye huyu alisogea kwenye boksi lililokuwa na risasi ambazo hizi zilikuwa zimewekwa kwenye vijikripu vyake vya kutunzia risasi. Ulijaribu kukagua silaha? Aliuliza pale Inspekta Elvis huku akiwa anachukua risasi moja na kisha kuitazama kwa makini mkubwa sana. Ndio afande, risasi zote wanakagua mara nyingi sana, na zile zenye matatizo huwa wanazitoa na kuweka nyingine, lakini kwa sasa hakukuwa na silaha yoyote ambayo ilikuwa na matatizo. Ukiona risasi nyingine humo ndani zilizofunguliwa ziwe nzima ama mbovu? Aliuliza vile Inspekta Elvis, na wakati ule ule akasikia simu yake ilikuwa inaita. Alipoitazama mpigaji alikuwa ni nani, akaona kwamba mpigaji alikuwa ni mke wake na Kimweri. Ndani ya ofisi ya hospitali mkoa mida hii ya saa 5 asubuhi, walionekana watu wengi sana wakiwa katika pilika pilika za kimatibabu za hapa na pale. Walikuwa wanapishana kwenye viunga vya eneo hilo wakiwa na sababu mbalimbali za kuwepo katika eneo hilo, kama vile madaktari na wauguzi waliokuwa wanaendelea tu na majukumu yao ya kuweka sawa afya za wagonjwa, na wagonjwa waliokuwa wamekuja kutibiwa pia na kupata huduma mbalimbali kama vile wazazi na wale wa kliniki pia. Lakini pia wapo waliokuwa wanasindikiza na kuja kuona wagonjwa wao pia pale hospitali, na Na pia walionekana askari polisi kadhaa wakiwa katika sare zao na silaha zao mkononi. Walikuwa wanaendelea tu na ulinzi kwenye moja kati ya jengo ambalo hili lilikuwa limeandikwa VIP. Ndani ya jengo hilo kubwa lililokuwa na korido ndefu lenye milango mingi mingi iliyowekwa alama kwa maandishi elekezi, na huku watu wengi wakiwa wanaonekana wamekaa kwenye viti maalum wakisubiri muda wa kumuona daktari. Katika vitu ambavyo havikosi katika mkusanyiko kama huu ni wale watu ambao kama sio unaumwa au umekuja kutibiwa, basi utakuwa unamsindikiza ndugu, rafiki, mme au mpenzi, au utakuwa umemleta mtoto hivi. Na watu wengine kama hao walikuwepo pia. Hasa wanaume huwa wanabakia wakifanya tathmini ya wanawake wazuri au wale wenye maumbo ya kuvutia. Ndio kama kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye korido ile. Kuna baadhi ya wanaume walikuwa wanamshangaa msichana mmoja ambaye licha kuto kujipodoa kwa namna yoyote ile katika uso wake, zaidi tu ya kuwa na nywele za bandia ambazo hizi alikuwa ameziweka kichwani mwake, yani wigi. Yani alikuwa ni mzuri kwa namna yoyote ile, umbo pamoja na sura, alikuwa ni mzuri kote kote. Alikuwa amekaa tu kwenye viti vya upande wa kushoto mwa ofisi ambayo hii ilikuwa inatazamana na ofisi ya Dr. Nanguo, ambayo hii kuna watu pia walikaa kwenye viti ambavyo vilikuwa upande ule ule ofisi ya Dr. Nanguo, ambapo msichana huyu mrembo alikuwa anamtazama kwa macho ya wizi msichana mwenzie ambaye alikuwa amevalia gauni kubwa la kitenge na kilemba kikubwa cha kitenge kama gauni lake, ambaye alikuwa anasubiria tu kuingia ofisini kwa Dr. Nanguo. Sio kwamba alikuwa anamtazama kwa ubaya, hapana. Msichana huyu mrembo mwenye umbo la kuvutia alikuwa amevutiwa sana na gauni la kitenge ambalo alikuwa amevaa mwanamke mwenzake yule, moja kati ya nguo ambayo binafsi yake alikuwa ametokea kuipenda sana akiwa nchini Ufilipino. Maana mara kwa mara mama yake alikuwa anapenda sana kulivaa gauni kama hilo pindi ambapo alikuwa anaenda kuwatembelea huko Ufilipino. Huyu alikuwa ni Tensia. Licha ya kutazama gauni la kitenge, pia alikuwa anafuatilia kwa makini sana sura za watu waliokuwepo katika eneo hilo. Alikuwa anaamini kwamba kwa jinsi mambo yanavyoenda lazima Kachinga angehitaji kujua kwa haraka kinachoendelea baina ya Elvis pamoja na Dr. Nanguo, na njia pekee ya kumfanya aseme ilikuwa ni kumteka na kumtesa Dr. Nanguo hata kumuua kabisa. Na kitu ambacho Tensia alikuwa ameshakisoma kwa Arasio Kachinga pamoja na kundi lake ni kwamba hawakuwa na mkadirio mzuri katika mipango yao. Wao walikuwa wanaona kwamba mauaji ilikuwa ni sehemu ya kutatua tatizo. Wakati Tensia akiwa pale pale kwenye viti huku wagonjwa wakiwa wanaendelea tu kuingia ndani ya vyumba vya madaktari, yule mwanamke mwenye gauni la vitenge akaingia kwenye chumba cha Dr. Nanguo ambaye huyu hakuchukua muda mrefu sana mle ndani. Mlango ulifunguliwa na akatoka yule mama huku akiwa anaongozana na Dr. Nanguo. Samahani jamani, nakuja sasa hivi, alizungumza pale Dr. Nanguo kwa sauti ya upole na unyenyekevu kweli kweli. Alikuwa anawaeleza wagonjwa watatu waliokuwa kwenye foleni ya kuingia pale ofisini kwake. Tensia alitaka kuamini kwamba dokta atarudi ndio, lakini akakumbuka kwamba yeye hujifanya kipofu ili afanye kazi yake bila kujulikana. Kwa hivyo akaona kwamba hata adui zake watakuwa wanatumia mbinu zao nyingi tu kufanya kazi zao bila kujulikana. Akaona sasa atumie ile kanuni ya kwamba usimwamini mtu yoyote ule, mshuku kila mmoja. Kwa hivyo hakukaa sana, naye akainuka na kisha kutembea kwa haraka kufuata kule ambako alikuwa anaelekea Dokta Nanguo na yule mwanamke mwenye kuvaa gauni la kitenge na lemba kubwa kichwani. Inspector Elvis alipokea simu ile ya Margaret na kisha mazungumzo yaliendelea. Hello, Corporal Sidi hapa. Alijitambulisha vile mtu mwingine kabisa na sio mke wa Kimweri kama Elvis alivyokuwa amedhania. Okay, ni Inspector Elvis hapa, nadhani hapo ni hospitali ya mkoa sio? Aliuliza vile Inspector Elvis. Ndio afande. Huyu mama amekuja hapa na niomba nizungumze na wewe. Alizungumza vile yule kopro ambaye ndiye aliyekuwa kiongozi wa kundi ambalo lilikuwa linalinda pale hospitali. Ndio bwana Side, huyo ni mke wa PC Kimweli, mmoja kati ya majeruhi wagonjwa hapo hospitali. Sasa nilikuwa naomba umsaidie bwana muone mume wake. Nadhani mnajua wasiwasi atakaokuwa nao juu ya mumewe. Nadhani itasaidia kumpunguzia hata wasiwasi ambao yuko nao. Alizungumza vile Inspector Elvis kwa mtindo wa kuomba hivi. Ndio afande, hakuna tatizo. Tutampeleka akamuone vizuri tu. Alizungumza vile yule kopro, na huo ndio ukawa ni mwisho wa maongezi. Na Elvis alikata simu na kumtazama PC Wela. Eti mtunza silaha, una risasi nyingine ambazo zimefunguliwa ziwe nzima ama mbovu? Aliuliza tena Inspector Elvis akiwa anamtazama PC Wela ambaye huyu alionekana kuwaza ajibu kitu gani. Zipo na nadhani ziko zote, si kuna zile ambazo zipo kutoka miaka ya nyuma ambazo ziligoma kwenye shabaha, alijibu vile mkuu wa kituo, na hapo Wela kadakia. Zipo hapa, nilikuwa najaribu kukumbuka zipo ngapi, alizungumza vile Wela ambaye kiukweli alikuwa na mshangaa kimoyomoyo tu Inspector Elvis.
Maana alikuwa anafuatilia jambo, ungesema kwamba alikuwa ameambiwa kilichotokea chote. Namba nionyeshe basi 10 nzima na 10 zilizo miss, ili tujue tatizo ni kitu gani mpaka zinashindwa kupiga. Alizungumza pale Inspector Elvis, ambaye ni kweli kabisa lengo lake lilikuwa ni kuangalia zile risasi ili kubaini ni kwa nini zilikuwa zimeshindwa kuwaka. Unajua afande, hili tatizo litatumaliza kwa kweli hili. Yaani umakini wetu katika utunzaji ni mbovu mno. Alizungumza pale yule mkuu wa kituo huku akiwa anamtazama PC Wela ambaye huyu alikuwa anatoa kibanio kimoja cha risasi kwenye kiboksi kimoja. Ilikuwa ni karibu na meza ambayo hii ilikuwa na vitabu kadhaa juu yake na kumpatia Inspector Elvis. Lakini nyie wakuu wa vituo ndio inabidi msimamie vizuri utunzaji wa silaha. Ukimwachia Stomani peke yake atatoa wapi askari wa kumsaidia? Alizungumza vile Inspector Elvis huku akiwa anapokea risasi zile na kuitoa moja kwenye kipini na kisha akaitazama kwa sekunde kadhaa akiwa anafananisha na moja ambayo alikuwa amekuja nayo kutoka pale kituo cha redio. Inspector Elvis aligeuza geuza ile risasi kwa umakini mkubwa sana na kwa alikuwa analinganisha na ile ambayo alikuwa amekuja nayo yeye. Stomani, hebu naomba nipatie hizo ambazo zimemiss fire hizo. Alizungumza pale Elvis huku akiwa anampatia ile chipio ya risasi 10 nzima. Wela alipokea na kisha kuiweka mahali pake na kisha akamgea Inspector Elvis risasi ambazo hizi zilikuwa kwenye boksi moja kubwa dogo. Akachota risasi 10 kwa mkupuo. Inspector hakutumia hata dakika moja kutazama zile risasi. Akainua uso wake kumtazama Wela ambaye muda wote alikuwa anaomba tu Inspector asije akabaini chochote ambacho alikuwa amekifanya. Stomani, huwa unawapa risasi kwenye kripu ama unawapa kwenye magazini? Aliuliza pale Elvis akiwa anaonyesha mshangao kidogo. Huwa unawapatia kwenye kripu afande, alijibu vile PC Wela huku mkuu wake wa kituo akiwa anawatazama wawili hao kwa mshangao tu, sababu hakujua kabisa ni kwa nini inspector alikuwa anauliza maswali kama hayo. Huwa wanaingia wenyewe kuchukua ama huwa unawapa moja moja? Aliuliza tena inspector kwa sauti iliyojaa umakini na kumtazama PC Wela kwa macho ambayo alikuwa amejaa umakini mkubwa sana. Huwa wanawapatia mkononi afande, alijibu vile PC Wela ambaye alikuwa anaamini kwamba kwa vyovyote vile akitoka pale atampigia simu RC Ukachinga azima uchunguzi ule ambao Elvis alikuwa anaufanya. Na vipi kuhusu WKS, huwa unawakagua pia? Aliuliza vile Elvis huku akiwa anamkazia macho Wela ambaye huyu alitumbua macho tu akiwa anaonekana kwamba hakujua kabisa maana ya neno hilo. Sijakuelewa afande, WKS ndo kitu gani? Alizungumza pale Wela ambaye mpaka hapo sasa alianza kuelewa ni kwa nini alikuwa anasikia jina la Inspector Elvis likitajwa kwa sifa ya hali ya juu sana. Namaanisha kwamba wakati wa kurudisha silaha huwa unakagua risasi kujua kama wanarudisha ulizowapatia ama zinakuwa zimemisi? Aliuliza pale Inspector Elvis. Hapo Wela katulia kidogo kama vile anakumbuka jambo hivyo na kisha akajibu, kwa kweli afande, hapana, huwa sikagui. Alizungumza pale Wela, na hapo Elvis alimtazama mkuu wa kituo. Kaka, mchezo umeshachezwa hapa na ni hapa hapa kituoni kwako, na mchezaji ni askari mlinzi ambaye alikuwa anabadilisha risasi kwa kutoa risasi nzima na kuweka risasi mbovu. Kwa kuwa kitako kinakuwa kimeziba, kwa hivyo askari hawezi kuona kiurahisi kama amepewa risasi mbovu, na ndicho kilichotokea kina Kimweri jana usiku. Alifafanua vile Inspector Elvis ambaye huyu aliona wazi kabisa kwamba risasi zile hazikuwa na mfanano kabisa na zile zilizokuwa nzima, na alipozifananisha na zile zilizokuwa zimeharibika akaona kabisa kwamba zilikuwa zinafanana kwa ukaribu kabisa na uchakavu wa miili yao, yani maganda pamoja na vitako vyao risasi zile. Mara baada ya kuambiwa hivyo, mkuu wa kituo alishtuka vibaya mno. Ina maana kwamba kuna mchezo umechezeka hapa hapa kituoni kwangu afande? Alipiga kelele vile mkuu wa kituo kile OCS huku akiwa anamfuata Elvis ambaye huyu alikuwa anatoka na risasi zake 7 mkononi. Na baada ya kukamilisha taratibu na kutoka ndani ya gari la silaha kama vile kukaguliwa, Elvis aliondoka zake na kuahidi kwamba atarudi tena pale kama atakuwa anahitaji kufanya vile. Dr. Justin Nanguo aliongozana na yule mwanamke aliyekuwa amemweleza kwamba alikuwa na mgonjwa kwenye gari nje ya hospitali ile kwa lengo la kwenda kumtazama na kuwasikiliza walikuwa wanataka wasaidie vipi. Waliongozana mpaka walipofika nje kabisa kwenye gari jeusi ambalo hili lilikuwa na maandishi ambayo yalikuwa yameandikwa Subaru Forester. Pita huo mlango wa huko nyuma alafu fungua, alizungumza pale yule mwanamke na Dr. Nanguo bila kujua lolote. Akazunguka kwa upande wa kushoto wa gari hilo na kisha kufungua mlango wa siti za nyuma, lakini ile tu anachungulia ndani hakuona dalili yoyote ya mgonjwa kama alivyokuwa ameambiwa. Badala yake akaliona lijipande la mbaba likiwa limekaa tu kulia mwa gari hilo. Karibu sana dokta, sisi ndo wagonjwa wenyewe.
Ilisikika vile sauti ya Kashinje, na hapo dokta akajua kabisa kwamba hilo lilikuwa ni tatizo. Kwa hivyo alitaka kutoka haraka mahali pale kusudi akimbie, lakini ile tu anajiona kidogo kusudi akimbie, akashtuka akiwa anasukuma kwa nguvu na kuangukia ndani ya gari. Dokta, bora uwe mtulivu tu na ukijifanya mjuaji kidogo tu basi tunakumaliza hapa hapa, alizungumza vile Kashinje, na huku yule aliyekuwa amemsukuma Dokta Nanguo ndani aliingia kwenye gari hilo hilo na kisha kufunga mlango. Walimuweka Dokta Nanguo katikati ya siti za nyuma ya gari hilo. Misheni imeshaisha sasa, alizungumza vile yule ambaye alikuwa ameingia mwishoni kwenye gari hilo. Nete twenzetu bwana, unashangaa nini? Alizungumza vile Kabeja ambaye huyu alikuwa amekaa siti ya dereva, na yule mwanamke aliyevalia nguo za vitenge akaingia ndani ya gari siti ya abiria ya mbele, na gari likaondoka taratibu pale hospitali. Jamani, kwani mimi nimewakosea kitu gani? Na mnataka kitu gani kutoka kwangu? Aliuliza vile Dokta Nanguo akiwa anaonekana ni mtu mwenye wasiwasi na uoga mwingi sana ndani ya gari hilo. Usio na haraka sana dokta, kuna mtu unaenda kukutana naye tu. Atakuuliza maswali machache na kisha atakuachia tu endapo utamjibu vizuri, alizungumza vile Kabeja huku akiwa analiacha lango la hospitali ambalo hili lilikuwa na askari kadhaa pamoja na wanamgambo wa kampuni za ulinzi binafsi ambao hao walikuwa bize tu kumtazama msichana mmoja mrembo wa ajabu sana mwenye umbo la kuvutia. Alikuwa anakuja pale langoni kwa mwendo wa haraka sana, akionekana alikuwa na haraka kweli kweli. Walinzi wale walimtazama tu msichana yule ambaye sura yake ilionyesha kwamba alikuwa ni msichana mdogo tu ambaye alipita mbele yao na kuelekea kwenye bodaboda na kisha kuikodi bodaboda mojawapo. Inspector Elvis alipotoka pale kituo cha polisi Mshangano na kupanda daladala, alisafiri huku akiwa anaendelea tu kutafakari juu ya mtu aliyebadilisha risasi kwenye zile chipio akitoa nzima na kuweka mbovu. Je, lengo lake lilikuwa ni hilo kwamba wenzake waibiwe silaha na kuuawa? Na kama ni hivyo, je, atakuwa ni askari gani huyo? Ukweli maswali hayo yalikuwa yanamsumbua sana Inspector Elvis na kushindwa kabisa kujipatia majibu mpaka alipokumbuka jambo na kisha kumpigia Inspector Doris. Alikuwa anahitaji msaada wake wa kumchukulia kibali cha kumfanyia uchunguzi wa simu yake PC Nzoka. Ah, mtu mbaya sana wewe. Yaani unataka nikonde mpaka ipsi mpaka mume wangu akose pa kushika ndio uridhike jamani? Alilalamika vile Doris mara baada ya kupokea simu ya Inspector Elvis. Ukuonde kwa lipi tena jamani, kwa kutopokea simu yako ama namna gani? Aliuliza vile Inspector Elvis ambaye alikuwa kwenye daladala, alikuwa anakaribia kufika kwenye kituo cha mnara wa simu kama panavyoitwa penyewe, kutokana na kwamba ilikuwa ni sehemu ambayo ulikuwa umejengwa mnara wa simu mahali pale wa kwanza kabisa mjini Songea. Ilikuwa ni karibu na katika jengo la kampuni ya simu ile. Ina maana kwamba wewe umeiona miskolo yangu tu au? Aliuliza vile Inspector Doris. Achana na huyo mzee bwana, naona kama anachanganyikiwa siku hizi, alizungumza vile Elvis. Wewe haya tu, lakini amesema kwamba mpigie sasa hivi. Hebu nieleze shida yako kwanza, alizungumza vile Doris. Sasa sikiliza Doris, nendapo kwa staff officer hapo nichukulie kibali cha ukaguzi, nimeshatoa maelekezo tayari, na kisha mpatie askari yoyote wala niletee hapa mnarani, alizungumza vile Inspector Elvis. Okay, sawa, ondoa shaka kabisa, lakini sema kutokupokea kwako simu huwa kunanisaidiaga sana mimi, unajua, alizungumza vile Doris kabla ya kukata simu ile, na kisha alitazama nje ya daladala na kuona kwamba walikuwa wameshafika kituo cha mnarani. Shusha hapo konda, shusha shusha, alizungumza vile Elvis ambaye ile nundu ambayo ilikuwa imetandikwa jana kule katika baa ya Mtini ilikuwa imeshaanza kupungua tayari na kubaki alama nyeusi tu kwa mbali. Kumbe basi kule hospitali mara baada ya wagonjwa kukaa kwa muda wa nusu saa bila kumuona Dr. Nanguo akiwa anarejea na kuzidi kuongezeka wagonjwa wengine, walitoa taarifa za malalamiko kwa mganga mkuu wa hospitali ile ambaye huyu aliagiza Dr. Nanguo aitwe haraka ofisini kwake, na hapo ndipo alipoanza kutafutwa kila kona Dr. Nanguo bila mafanikio wala dalili yoyote ya kumuona, mpaka walipopata wazo la kumpigia simu, lakini iliita kidogo na kisha kukatwa na kisha ilizima kabisa, kitendo ambacho kiliwashangaza sana madaktari pamoja na wauguzi wa pale hospitali ya mkoa. Mara baada ya kutuliza vichwa vyao sasa ndipo walipopata wazo la kufuatilia kamera za ulinzi pale hospitali ili kusudi wabaini kama dokta alitoka nje ya hospitali au alikuwa pale pale hospitali lakini alikuwa na tatizo. Kweli walitazama kamera za ulinzi pale kwenye korido la ofisi zake na Dokta Nanguo walimuona akiwa anatoka na mwanamke mmoja aliyekuwa amevalia vitenge hivi. Walimfuatilia kwa kamera zote ambazo alikuwa amepita mpaka ile ya jengo la mapokezi ambayo hii ilikuwa inachukua mpaka kwenye maegesho ya magari. Walifanikiwa kumwona dokta akiwa anachukuliwa kinguvu na watu wasiojulikana.
Walikuwa wametumia gari aina ya Subaru Forester jeusi. Ina maana kwamba dokta ametekwa? Aliuliza pale mmoja kati ya madokta kwa sauti ya mshangao na mshtuko mkubwa kweli kweli. Katika eneo tulivu la uwanja wa tennis kama waungwani wanavyopenda sana kuita, lakini ukweli ulikuwa ni uwanja wa squat ambao huchezwa kama tennis hivi, lakini wao huwa wanacheza kwa kugongesha ukutani na sio nyavu kama ilivyo kwenye tennis. Lilikuwa ni jengo kongwe sana, yani la zamani sana mjini Songea, ambalo hili liko nyuma ya zana mbovu za idara ya ujenzi. Lilionekana kuchoka sana jengo hilo kwa uchakavu wake. Lilikuwa limetawaliwa na harufu za mikojo ambayo mwanzoni Pisi Msami aliyokuwepo ndani yake hakuelewa kabisa alikuwa ni mikojo ya nini, lakini alikuja kuelewa mara baada ya simu yake kuita na kutoa sauti, maana walionekana popo wengi sana wakiruka na kuzaga mle ndani. Msami alitazama simu yake na kuona kwamba mpigaji alikuwa ni RCO Kachinga. Alipokea haraka simu ile na kisha kuweka sikioni. Ndio afande, niambie, alizungumza pale Msami. Vipi kazi imeenda? Aliuliza pale Kachinga kwa sauti ya chini kidogo. Afande, mpaka sasa Dr. Nanguo tayari yuko mikononi na sasa wanamleta hapa tennis hapa, alijibu vile Pisi Msami, na wakati ule akasikia ngurumo ya gari aina ya Subaru Forester kutoka nje. Kwa wale ambao wanalifahamu gari hilo nadhani wanajua ni kwa nini Msami alitambua mara moja kwamba gari hilo lilikuwa ni Subaru. Okay, sawa, sasa kuna kazi nyingine hapa ambayo inabidi uifanye kule mawasiliano kule. Inspector Elvis inabidi auawe haraka iwezekanavyo, alizungumza vile RCO Kachinga kwa sauti ya chini kabisa. Afande, sasa hapo sinabidi tujigawe hapo, maana nasikia mungurumo wa gari nje huko tayari wameshafika hapa, alizungumza vile Msami huku akiwa anasogea karibu na mlango na kuchungulia nje. Akaona akina Kabeja wakiwa wanasimamisha gari na kumshusha Dr. Nanguo, na huku ndani ya gari wakimwacha mwanamke ambaye huyu alikuwa amevaa gauni la kitenge hivi. Itakuwa ni vyema kama mkijigawa, lakini ni vyema wakienda sasa hivi, na tena wapitie silaha kwa George hapo gereji kwake hapo, watamkuta kijana wake ambaye anaitwa Bando. Wachukue silaha na kisha uende mnalani, Elvis auawe mara moja, alizungumza pale Kachinga, na hapo alikubaliana iwe hivyo na kukata simu ile. Askari, kwani tatizo langu ni lipi mpaka mnanikamata mimi? Aliuliza pale Dr. Nanguo mara baada ya kumwona Msami ambaye alikuwa amemtambua mara moja kwamba huyu alikuwa ni askari wa jeshi la polisi. Achana na mambo ya askari kwa sababu hakuna jeshi hapa. Unachotakiwa sasa hivi ni kunijibu maswali yangu vizuri, alizungumza vile Pisi Msami kabla hajamtazama Kabeja. Sasa hapa kuna kazi nyingine ambayo inabidi mkaifanye mawasiliano sasa hivi, alizungumza vile Pisi Msami na kisha kuanza kuwaelekeza kama yeye alivyokuwa ameelekezwa na RCO Kachinga. Na huko Dr. Nanguo ambaye hakuwa na uwezo wa kujitetea muda ule, alikuwa anawasikiliza tu na kufuatilia maongezi yao kile ambacho alikuwa anazungumza, na huko alikuwa anatetemeka kwa uoga sana, maana alikuwa ameshagundua kwamba sababu ya yeye kutekwa ilikuwa inahusiana kabisa na Inspector Elvis ambaye huyu alikuwa anatakiwa kwenda kuuawa sasa hivi pale mawasiliano, kama alivyokuwa amesikia wakiwa wanaelekezana wao wenyewe. Okay, poa basi Kashinje pamoja na Gwaragwe nendeni pale GM Auto Garage mkachukua hiyo chuma na risasi atawapatia huyo huyo jamaa. Si mnamjua yule jamaa mpelelezi yule anayemgonga demo kicheche wa majengo yule? Aliuliza vile Kabeja na Kashinje akajibu, nafahamu mdogo mmoja anapenda sana kujifanya smart hivi. Demo wake anaitwa Pamela yule ni kicheche mbaya yani. Alithibitisha vile kwamba alikuwa anamfahamu vizuri sana Inspector Elvis. Okay, sasa fasta basi mshusheni huyo nete, mwambieni anasubiri hapo nje na kisha nyie nendeni mawasiliano msubiri pale pale nje. Akitoa pua tu hakikisheni mnammiminia risasi kama mvua pale pale, alisisitiza vile Kabeja. Na wakina Kashinje waliondoka wakiwaacha akina Msami na Kabeja wakiwa na Dr. Nanguo pale pale. Sekunde chache baadaye wakasikia mungurumo wa gari ukitoka mahali pale. Haya dokta, nadhani mpaka sasa umeshaanza kupata picha kile ambacho tunataka kukueleza. Alizungumza pale PC Msami kwa sauti ya kibabe, na kwa alikuwa anamsogelea Dr. Nanguo ambaye huyu alikuwa ameshikwa na Kabeja. Lakini bwana afande, mbona wenzako niliwaeleza vizuri tu kwamba hatujawahi kusikia chochote wakati yule mwenzenu anauliwa kule nyuma ya majengo? Alizungumza vile Dr. Nanguo kwa sauti ya kuomboleza iliyokuwa inaleta huruma kweli kweli, lakini bado sauti hiyo haikusaidia kitu chochote kile. We mpuzi, achana na hiyo. Sisi tunahitaji kujua siri mlioificha wewe pamoja na Inspector Elvis, alizungumza vile PC Msami, na huku alikuwa anamkwatwa Dr. Nanguo miguu yote miwili na kumfanya Dr. Nanguo afyetuke na kupaa juu na kisha kujibwaga chini kama kifurushi hivi. Alilia Dr. Nanguo kwamba alikuwa anakufa, lakini hakupewa nafasi ya kumalizia kilio chake, maana alizimwa teke la mbavu na kumfanya kate pumzi kwa sekunde kadhaa.
Kimya we mpuzi. Utajibu chochote ambacho nakuuliza, sio kulialia kama demu hapa. Sawa sawa. Alizungumza vile PC Msami ambaye huyu alikuwa amekunja sura na kuwa ya kikatili zaidi kuliko ilivyokuwa kawaida. Jamani, nasema kwamba mimi sijui lolote lile. Mtaniua bure tu, mimi sielewi. Alilalamika vile Dr. Nanguo akiwa amelala chini pale pale. Pale pale Kabeja akamwongezea teke kwenye paja lingine. Mara baada ya kupiga simu kwa PC Msami na kuhakikisha kwamba alikuwa ameshaweka sawa mipango ya silaha pamoja na risasi, Kachinga alitoka pale kituoni akiwa na dereva wake. Walielekea mjini ambako huko alienda moja kwa moja mpaka nyumbani PC Lodge na kusimama kwenye maegesho ya magari ya pale hotelini, na kisha Kachinga alimtuma dereva wake kuingia ndani ya hoteli. Alimuita meneja na kuna jambo alikuwa anataka kufahamu kutoka kwake. Sasa basi, wakati Kachinga akiwa ametulia ndani ya gari anamsubiri meneja wa hoteli ile aje kusudi aweze kumtandika maswali ili kubaini ukweli juu ya kile alichokuwa anataka kukihisi. Na huku alikuwa anasikia usingizi pamoja na uchovu kutokana na kutumia muda mwingi sana usiku wa kuamkia siku ile kunywa pombe pamoja na ule msichana mfupi aliyekuwa na makalio makubwa. Mara akasikia simu yake ilikuwa inaita. Alipoitazama ilikuwa ni simu kutoka kwa PC Wela, mtunza silaha wa Mshangano kule, ambapo Kachinga akajua kabisa kwamba lazima kulikuwa na habari alikuwa anataka kupewa. Na habari yenyewe ilikuwa ni kuhusu ujio wa Inspector Elvis kule Mshangano. Alipokea simu ile na kisha kuiweka sikioni. Niambie Wela, huyo mpuuzi ameleta shida? Aliuliza pale Kachinga kwa sauti nzito iliyokuwa tulivu ikiwa imetawaliwa na mikwaruzo ya pombe za jana usiku. Afande, kweli huyu ni mtu hatari sana huyu. Yaani amepita mle mle. Yaani sema amekwama mwishoni tu. Na anahisi kabisa kwamba kuna askari amefanya ule mchezo. Hapo Kachinga alishtuka kidogo mara baada ya kumsikia Wela akimpatia maelezo kama hayo. We, sasa atakuwa ameelewa vipi kuhusu mchezo mzito kama ule? Aliuliza vile kwa mshangao mkubwa sana RCO Kachinga, ambaye ile hali ya uchovu yote ilikuwa imeshamtoka ghafla tu. Yana afande, hata mimi nimeshangaa kweli kweli. Akili ya huyu jamaa jinsi inavyofanya kazi ni hatari kweli kweli. Alizungumza vile PC Wela ambaye huyu alionekana wazi kwamba alikuwa katika wasiwasi mkubwa sana. Wakati anafanya hayo, mkuu wa kituo alikuwepo? Aliuliza vile RCO Kachinga kwa sauti ambayo ilianza kuingiwa na mashaka ndani yake, japo alikuwa anajikaza asionekane kwamba alikuwa na mashaka hivi. Alikuwepo ndio afande. Yaani nashukuru jamaa alipotea maboya tu, vinginevyo tayari mambo yalikuwa yameshaharibika. Alizungumza vile PC Wela. Hapo Kachinga alitulia kidogo kama vile alikuwa anatafakari jambo, na kisha alikumbuka jambo hivi akatabasamu kidogo. Usio na wasiwasi kabisa bwana Wela, uendelea tu na kazi zako, hakuna chochote ambacho kitakachotokea. Alizungumza vile Kachinga kwa sauti ya kujiamini kweli kweli, na alikuwa anaamini kwamba masaa machache tu mbele tayari Inspector Elvis atakuwa ameshapoteza maisha. Maongezi ya Kachinga pamoja na PC Wela yaliishia pale, na Kachinga alikata simu ile na kutulia kwenye gari tu. Macho alikuwa ameelekeza mbele ya kioo kikubwa, ungesema kwamba kuna kitu alikuwa anatazama, lakini ukweli ni kwamba hakuwa anatazama kitu, alikuwa anatafakari tu juu ya uwezo mkubwa wa kuchunguza wa Inspector Elvis. Ili atakuwa ni mchawi huyu au anatumia mbinu gani kuchunguza jambo mpaka anafanikiwa? Alikuwa anajiuliza vile Kachinga. Basi leo jeshi la serikali kwa ujumla utapoteza mtu muhimu sana, nasema. Alizungumza vile Kachinga huku akiwa anachukua simu yake na kisha kuichagua namba ya PC Msami, lakini kabla hajapiga akamwona dereva wake na meneja wa hoteli wakiwa wanakuja pale ambapo lilikuwepo gari lake. Aliacha kuipiga simu ile na kisha kuweka simu yake kwenye dashboard. Akiwa ameshashuka kwenye bodaboda na tayari bodaboda akiwa ameshaondoka zake, yeye akiwa anatembea taratibu kuelekea kwenye jengo ambalo aliliona lile gari na Subaru Forester lilikuwa linaelekea. Tensi alipofika usawa wa magari pamoja na zana mbovu za idara ya ujenzi, aliweza kuliona lile gari Subaru Forester jeusi alikuwa linatoka kwenye lile jengo chakavu la tenisi kama wengi wanavyopenda kuliita, na likawa linakuja upande wake tu. Lilikuwa linafuata barabara ile ya vumbi, kwa hivyo alisimama na kisha kusubiri gari lipite. Ni kweli kabisa liliona gari linapita pale na kisha kuelekea kama mjini hivi, na alipolichunguza vizuri aligundua kwamba kulikuwa na watu wamepungua mle ndani ya gari, akiwemo yule mwanamke ambaye alikuwa amevalia gauni la kitenge na Dr. Nanguo pia kuwepo ndani ya gari hilo. Zaidi kulikuwa na watu wawili, akiwemo yule ambaye alikuwa amemshuhudia kwa macho yake akiwa anamsukuma Dr. Nanguo kuingia ndani ya gari. Lilipopita lile gari, Tensia akasogea upande wa nyuma wa yale magari ambako huko hakukuwa na njia ya kuchungulia kule kwenye jengo la tenisi ambalo hili alikuwa analiona vyema kabisa. Alifanikiwa kumwona mwanamke aliyekuwa amevalia gauni la vitenge akiwa amesimama tu nje ya jengo hilo. Alikuwa ametoa simu yake na kama alikuwa na bofya bofya hivi. Tensia alitazama kama upande ule kulikuwa na njia nzuri ya kupita ambayo isingemshtua yule mwanamke mwenye kuvaa vitenge.
Lakini akaona kwamba hakukuwa na njia yoyote nzuri zaidi ya kichochoro tu ambacho hiki kama angeenda moja kwa moja basi lazima yule dada angemuona na kuwaambia waliokuwa ndani kwamba kuna mtu alikuwa anakuja katika eneo hilo. Kwa hivyo ikamlazimu kutumia akili zaidi. Alizunguka upande wa nyuma wa jengo hilo na kwamba na ukuta wa jengo hilo kubwa ambalo hili lilikuwa linaficha sauti za watu waliokuwa ndani. Maana hata sauti ya Dr. Nanguo aliyokuwa analalamika kwa kipigo kule ndani hazikuweza kabisa kusikika kwa nje. Basi jamani, naombeni mnisamehe, mimi nitawaeleza kila kitu, alisikika dokta akiwa anazungumza vile sambamba na vishindo vya kipigo. Hayaeleza haraka, ilisikika sauti kavu ikiwa anazungumza kwa kitisho kweli kweli. Yule askari mwenzenu yule aliniomba nimsaidie kumficha mgonjwa mlimleta usiku hivi, na mimi nikafanya kama ambavyo aliniambia. Ndio nikasingizia kwamba alikuwa amekufa, kumbe bado alikuwa hajafa. Alizungumza vile Dokta Nanguo ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa katika maumivu makali sana. Hapo Tensia akaliinua lile gauni lake mpaka usawa wa kiuno na kisha kulifunga, na kisha kaingiza mkono kwenye mkoba wake na kutoa visu viwili ambavyo hivi vilikuwa vinaonyesha kwamba vilikuwa ni visu vikali sana kwa mng'ao wake ambao ulikuwa unaonekana. Akachukua na kitambaa chake cheusi na kujiziba usoni, uso wa pua yake pamoja na mdomo. Halafu akasogea kwenye kona ya ukuta, mkoba wake ukiwa kwa pani vile vile. Alikwambia kwa nini anafanya hivyo? Aliuliza vile mmoja kati ya wale watu waliokuwepo mle ndani wakimtesa Dr. Nanguo, na kwa mwingine alikuwa anadakia kwa swali kama hilo pia. Na huyo mgonjwa mwenyewe yuko wapi sasa hivi? Tensia aliyasikia vizuri yale huku akiwa anachungulia kwenye lango la kuingilia katika jengo hilo. Akamwona yule mwanamke mwenye kuvaa vitenge akiwa bize tu na simu yake bila kuonyesha wasiwasi wowote ule kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea ndani humo. Japo alikuwa anasikia vizuri kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, kwamba kuna mtu alikuwa anapigwa, lakini yeye alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa ajali hivi. Alisema kwamba kuna watu wanaweza kuja kumuua. Yule mgonjwa alishapona na leo ameshasafiri tayari kwenda kwa Dar es Salaam. Alizungumza vile Dr. Nanguo ikionyesha kwamba alikuwa na zile kwamba kuzungumza ukweli basi itakuwa ndio nafuu wake. Lakini kilisikika kishindo kikubwa sana cha kipigo akiwa anaendelea kukipata sambamba na kilio kutoka kwa dokta huyo. Na wakati ule ule simu ya mmoja wao ilisikika ikiwa inaita. Mkuu huyo anapiga. Alisikika mmoja akiwa anazungumza vile kabla hajaanza kuzungumza na simu. Tensia hakuhitaji kufuatilia zaidi maongezi yale kwa sababu alikuwa ameshamjua tayari mkuu mwenyewe alikuwa ni nani. Yeye alivuta tu hatua kali kwa spidi ya ajabu na kisha kumuua yule msichana ambaye kufumba na kufumbua alishtuka kumwona mtu amesimama mbele yake. Ile tu anatamaki akashtuka akiwa ameziba mdomo, na kitu kilichokuwa na ncha kali kilipita shingoni mwake na kutenganisha koo lake pale pale. Taarifa za kutekwa kwa Dr. Nanguo zilisambaa kwa haraka sana. Licha kufika kituo cha polisi na kwa swala hilo liko chini ya jeshi la polisi ambalo hilo ndio lilikuwa lenye dhamana, lakini bado kwenye mitandao ya kijamii lilizidi kutawala zaidi na kuzagaa kama moto kwenye shamba la mpunga mkavu. Taarifa hizo zilizidi kuchochea hofu katika mioyo ya wakazi wa mji wa Songea na kusababisha watu kushikwa na taharuki kubwa sana huko mtaani. Zilizagaa simulizi kadhaa za tukio hilo. Kila mmoja alikuwa anasimulia kama alivyokuwa ameamua yeye, sio kama ilivyokuwa. Ilifika wakati wengine walikuwa wanahusisha matukio hayo na serikali yenyewe, na wapo waliokuwa wanahusisha mambo hayo na siasa, na huko wengine walikuwa wanahusisha matukio hayo na yule muuaji wa kike ambaye ameshanyofua roho kadhaa za watu maarufu na matajiri hapa mjini. Wakati huo huo, Inspector Elvis yeye alikuwa ameshafanikiwa kupata karatasi ambalo hili lilikuwa na maandishi pamoja na muhuri wa jeshi la polisi unaomruhusu kuichunguza simu ya PC Nzoka ili kusudi kubaini alikuwa anafanya mawasiliano na akina nani. Kwa hivyo basi akaingia moja kwa moja kwenye ofisi ya afisa usalama wa kampuni na kuonyesha kibali. Hapo sio bwana afande, hata akitokea mtu akituuliza kwa nini turuhusu, basi tutamwonyesha tu kopi ya karatasi ama kibali kutoka jeshi la polisi. Alizungumza vile yule jamaa mara baada ya kumaliza kuisoma. Ni kweli kabisa, huo ni utaratibu mzuri sana bwana. Sema kuna wakati tu watu najisahau kidogo. Alizungumza vile Elvis ambaye alikuwa anamtazama tu yule mkuu wa usalama pale kwenye kampuni ya simu ambaye alikuwa anaweka karatasi ile kwenye mashine ya kutolea kopi. Alitoa nakala moja na kisha kubaki nayo. Lakini bwana afande, sasa hivi mji umechafuka sana sana. Nini tatizo? Aliuliza vile yule jamaa huku akiwa anamkabidhi Inspector Elvis ile nakala halisi na yeye alibakiwa na ile kopi ambayo alikuwa ameitoa. Na kuna anayejua sababu ase. Lakini tunaendelea tuna uchunguzi na amini tutafanikiwa na kuzima kabisa matukio haya. Alijibu vile Elvis akiwa anazingatia miiko ya kazi yake. Na mara baada ya hapo alipelekwa kwenye chumba kilichokuwa kimeandikwa recording room, ambako huko alikuta watu zaidi ya 10 hivi.
Kila mmoja alikuwa na kompyuta yake na anafanya kazi yake tu. Kule hotelini Nyumbani Peace Lodge, dereva wa Bwana Kachinga aliongozana na meneja wa Nyumbani Peace Lodge mpaka kwenye gari ambalo hile ndani yake kulikuwa na RCO Kachinga. Hapo meneja ambaye uso wake ulionyesha kwamba alikuwa amejawa na wasiwasi mkubwa sana ndani yake, maana hakujua kabisa yule mkubwa wa polisi alikuwa anahitaji nini kutoka kwake, alizidi kuingiwa na hofu zaidi. Aingie ndani ya gari, alizungumza vile Kachinga kwa sauti kavu bila kumwangalia meneja wala dereva wa gari hilo. Na meneja akaingia kwenye gari mlango wa nyuma kwenye siti za abiria, na dereva alibakia nje ya gari hilo na kutoa simu yake na kuanza kuichezea tu kwa ajili ya kumpisha bosi wake azungumze na meneja wa hoteli ile. Bwana meneja, mimi nilikuwa nahitaji majibu mazuri kwa maswali machache ambayo nahitaji kukuuliza, alizungumza vile RCO Kachinga kwa sauti kavu na ya kikaudhi kweli kweli bila kutazama pembeni. Ndio mheshimiwa, alijibu vile meneja bila kujua alichokuwa anataka kuulizwa kilikuwa ni kitu gani. Kuna mtu anaitwa Abdalla alikuja msibani na kufikia hapa kwenu katika hoteli kama walivyofikia wateja wengine kutoka mkoani. Unaweza kuwa unamkumbuka huyo mtu? Aliuliza vile RCO Kachinga bila kutazama kushoto wala kulia. Namkumbuka vizuri sana mzee, alijibu vile meneja. Kuna vitu aliviacha hapa hotelini, unavifahamu? Aliuliza vile tena RCO Kachinga. Ndio, kulikuwa na gari, kulikuwa na pesa pamoja na mabegi na simu zake pia zilibaki hapa, alijibu vile meneja kwa sauti ile ile iliyokuwa na uoga kweli kweli. Unaweza kunieleza vitu vya huyo jamaa viko wapi kwa sasa hivi? Aliuliza vile Kachinga kwa sauti ile ile kavu. Amevichukua mwenyewe tayari, alijibu vile meneja, na hapo Kachinga aligeuka na kisha kumtazama yule meneja, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kutoka meneja ameingia kwenye gari hiyo. Amevichukua kivipi? Unajua unachokizungumza kijana? Aliuliza vile RCO Kachinga huku akiwa anamtazama yule meneja kwa macho ya mashaka kweli kweli. Ndio mzee, amekuja leo asubuhi kuchukua mizigo yake na kisha amesafiri kuelekea Dar es Salaam, alizungumza vile meneja kwa sauti yenye uhakika japo ilikuwa imechanganyikana na uoga fulani hivi. Unanishangaza sana kijana, hivi una uhakika kwamba aliyekuja ni yeye? Aliuliza vile Kachinga, na hapo ikawa ni zamu ya meneja kumshangaa Kachinga kwa nini anashangaa. Mzee huyu jamaa mimi namfahamu vizuri tu, na ukiachilia mbali kumpokea mwenyewe hapa hotelini, pia nilimuona vizuri kwenye kamera za usalama wakati wa tukio lililomtokea kule kwenye chumba alichokuwa amefikia. Na pia haina shaka kwa sababu alikuja na Inspector Elvis wakachukua vitu na kisha kuondoka. Maneno hayo ya meneja yalionyesha kuzidi kumchanganya sana RCO Kachinga ambaye huyu alitulia kidogo kana kwamba alikuwa anawaza jambo fulani hivi na kisha alimtazama yule meneja. Okay, sawa, unaweza kuondoka, alizungumza vile Kachinga, na yule meneja alishuka kutoka kwenye gari kisha dereva kaingia na simu yake mkononi. Afande, umeisikia hii? Aliuliza vile dereva, na huku akiwa anampatia simu RCO Kachinga ambaye huyu alisoma kilichokuwa kimeandikwa kwenye simu ile, ambapo ilikuwa ni taarifa kwenye mtandao wa kijamii ambayo hii ilikuwa inaelekeza kwamba Dr. Nanguo alikuwa ametekwa. Habari ambayo haikumshtua kabisa RCO Kachinga, badala yake ni kama alikuwa amekumbuka jambo hivi. Na tena nimekumbuka, alizungumza vile RCO Kachinga huku akiwa anachukua simu yake na kisha kuipiga kwa Msami, simu ambayo haikuita sana baadaye ilipokelewa. Vipi mafanikio Msami, mnaendeleaje? Aliuliza vile RCO Kachinga huku gari lilikuwa linaondoka pale nyumbani Peace Lodge. Afande, tayari vijana wameshaondoka kuelekea huko mawasiliano, na huyu jamaa hapa bado tunaendelea naye na tunaendelea kumhoji. Mpaka sasa amesema kwamba Abdalla yuko hai na ameondoka leo kuelekea kwao Dar es Salaam, kwa hivyo kifo chake kilikuwa ni cha uongo tu, alizungumza vile Msami. Okay, sasa mmeshapata habari yote na huyo sasa hatunaye haja naye tena, mnaweza kumpoteza kabisa tu kusudi asilete madhara baadaye. Wakati RCO Kachinga anaendelea kuzungumza vile, mara kasikia sauti ya Msami pamoja na mwenzake mmoja akipiga kelele kwa mshtuko. Mama yangu, nani wewe? Ilikuwa ni sauti ya mtu mwingine na sio Msami aliyokuwa anazungumza naye kwenye simu. Ilikuwa inazungumza kwa mshtuko kweli kweli. Hapo RCO Kachinga alitega sikio kwa makini kutaka kusikia ni nini kilichokuwa kinaendelea au ni nani aliyekuwa ameingia, kama ni muuaji wa kike au ni Inspector Elvis. We malaya, anasema kwamba leo ndio mwisho wako wewe. Alisikika vile ule jamaa mwingine akiwa anazungumza pale, ambaye RCO Kachinga alitambua kwamba alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao Msami aliwakodi kusaidiana kumteka Dr. Nanguo. Ghafla Kachinga akasikia kishindo kizito kama cha mtu alikuwa anapigwa vile na kufuatwa na simu kuanguka chini. Alo Msami, aliita vile Kachinga bila kujibiwa zaidi ya vishindo mfululizo tu sambamba na sauti za kuugulia maumivu zikiwa zinasikika. Mama nakufa, ilikuwa ni sauti ya Pisi Msami Hapo RCO Kachinga akajua kabisa kwamba tayari akina Msami walikuwa katika matatizo makubwa sana na sasa wanachezea kichapo. Kwa vile waza haraka kitu cha kufanya, alikumbuka kwamba sehemu aliyopo akina Msami ilikuwa ni karibu kabisa na kituo cha polisi cha wilaya, umbali kama wa mita 500 tu kutoka pale. Kwa vile kata simu haraka na kisha kumpigia OCD. Toa askari wengi na silaha zao waelekee kwenye jengo la tenisi sasa hivi kule ujenzi. Kuna taarifa ya kuwepo kwa watekaji wa Dr. Nanguo katika jengo hilo. Alizungumza vile Kachinga mara baada ya simu ile kupokelewa. Ndio afande. Na tena tuna askari wengi tu hapo wamekaa standby. Alizungumza vile OCD na hapo Kachinga alikata simu. Nikimkamata huyo mshenzi leo, alizungumza vile Kachinga kwa kukamia, huku dereva wake tayari alikuwa anakaja mafuta mengi kuelekea upande wa idara ya ujenzi. Alikuwa anapishana na Subaru Forester jeusi ambalo hili lilikuwa linatokea upande ule ule kuja mjini. Dereva wa RCO yani Bwana Simoni alitazama lile gari kwa umakini mkubwa sana, kisha alikanyaga breki kwa nguvu. Alisimamisha gari kiasi cha kumshangaza hata RCO mwenyewe Kachinga. Afande, umeliona hilo gari ambalo tumepishana nalo hapo? Ndo gari ambalo limetumika kumteka Dr. Nanguo hilo, alizungumza vile dereva wake huku akiwa anajiandaa kugeuza gari. Acha ujinga wewe. Ina maana muda wote mimi nazungumza na simu hapo hujaelewa kitu eh? Hebu tuende tenisi huko, alizungumza vile RCO Kachinga, na hapo yule dereva alikanyaga mafuta na kuondoa gari kuelekea kule ambako alikuwa anaelekea. Taarifa ya kutekwa kwa Dr. Nanguo zilimkuta Margaret akiwa anamtazama mumewe pale hospitali ambaye kwa sasa alikuwa amesharejewa na fahamu zake tayari. Margaret alimsimulia mumewe jinsi alivyomweleza Inspector Elvis juu ya kile alichokuwa amekisikia kwenye simu wakati ule wanazungumza, na inspekta alipoanza kufuatilia, na baada ya inspekta huyo kuanza kufuatilia. Kwa ufupi, mke wangu umeniokoa sana kusema ukweli, alizungumza vile Kimweri ambaye bado alikuwa anasikia maumivu makali sehemu ya mbavuni pamoja na kisogoni. Yani kama ulijua vile roho yako ilisita sana kwenda kazini jamani, mume wangu, alizungumza vile Margaret akiwa amekaa pembeni ya kitanda alichokuwa amelalia Kimweri. Ilikuwa ndani ya chumba hiki kimoja wapo cha VIP ambacho hiki kilikuwa na kitanda kimoja, kabati ndogo, viti viwili pamoja na meza ndogo ambayo hii ilikuwa imejaa mazagazaga hivi. Sasa hata mimi mwenyewe sikujua kabisa na kwa nini roho yangu ilikuwa na sita kwenda kazini, alizungumza vile Kimweri, na wakati ule ule akaingia dokta mle ndani. Nimepitiliza kidogo muda wa dawa mgonjwa, maana huko nje ni mtafaruku kwa kweli. Madokta wote tunaogopa sana sasa, alizungumza vile yule dokta ambaye alikuwa ameingia pale. Kwani kuna kitu gani tena dokta? Aliuliza vile Margaret kwa sauti iliyokuwa imejaa uoga kweli kweli. Kuna mwenzetu ametekwa muda sio mrefu hapa. Amekuja mwanamke mmoja amemchukua na kutoka naye nje, kumbe yule mwanamke ni jambazi bwana. Alikuja na wenzake wakamteka, alisimulia vile yule dokta huku akiwa anaandaa dawa na sindano kwa ajili ya kumpatia PC Kimweli. We, ni hapa hapo hospitali? Aliuliza pale Margaret kwa mshangao kweli kweli. Na tena sio muda mrefu. Nadhani wewe ulikuwa ni humu humu ndani bado, alizungumza pale yule dokta ambaye alimshughulikia PC Kimweli, kisha akamweleza Margaret kwamba ni vema kama atamwachia mgonjwa mida ya kupumzika na yeye akaja tena jioni kumtazama. Ni kweli kabisa, wacha nikamsaidia tensi ya kupika, maana nimemwacha nyumbani peke yake tu, kichwa kinamuuma, alizungumza vile Margaret huku akiwa anainuka na kutoka nje ambako huko aliwakuta wafanyakazi wa redio ya taifa wakiwa nao wanatoka kwenye chumba cha pili ambamo humo alikuwa amelazwa yule fundi wa mitambo. Jinsi ilivyokuwa dakika 10 zilizopita ndani ya jengo lile la tenisi ni kwamba tukianza na pale Msami alipokuwa anapewa maelekezo na Kachinga, lakini ghafla akasikia kishindo cha mtu akiwa anaanguka kilikuwa kinatokea upande ule wa mlangoni. Watu wawili waligeuka na kisha kutazama upande ule. Walishangaa kumwona yule mwanamke aliyevalia vitenge akiwa amelala chini huku damu nyingi zikiwa zinamtoka shingoni. Ile tu anajiuliza nini ambacho kilikuwa kimemtokea. Mara wakamwona akiwa anaingia msichana mmoja bomba kinyama aliyekuwa ameshikilia visu viwili vilivyokuwa vinang'ara kwa ukali wake, na huku usoni alikuwa amejiziba na kitambaa cheusi. Mama yangu, nani wewe? Aliuliza vile Kabeja kwa sauti ya mshtuko kweli kweli. Lakini mwanamke yule mzuri mwenye umbo la kupendeza kujibu lolote. Mzee tu alianza kutembea kuingia mle ndani huku Kabeja akiwa anamtazama Nete kwa uchungu, na kisha alimtazama yule mwanamke ambaye sasa alikuwa ameshamkaribia tayari. We malaya, leo nakwambia kwamba ndio mwisho wako hapa, alipayuka vile Kabeja huku akiwa anarusha ngumi nzito kuelekea kwa mwanamke ule ambaye huyu hakutumia nguvu nyingi sana kukwepa ngumi ile. Aliomba tu upande wake mmoja wa kulia na kumtandika ngumi mbili za shavuni bwana Kabeja na kufanya apige kelele za maumivu pale pale.
Kabla hata hajasikilizia vizuri maumivu yale, Kabeja akajitoa tena mzima mzima na kumvamia yule msichana mwenye kuziba uso ambaye huyu hakuhangaika tena kumkwepa. Zaidi tu alikabiliana uso kwa uso huku akiwa anatanguliza kisu kwenye koo la Kabeja na kilitokea pembeni ya shingo la kijana huyo na kisha kumsukumia teke zito kifuani. Alienda kudondokea karibu na alipokuwa amelala Dr. Nanguo, na huku damu zilikuwa zinamtoka kwenye jeraha kubwa shingoni mwake tu. Na mpaka hapo Msami alikuwa ameshajua kwamba tayari alikuwa kwenye mdomo wa kifo. Yaani yuko mbele ya mwanamke hatari sana aliyetoa roho za watu wengi sana. Na kiukweli aliona kwamba hana uwezo wa kupambana naye hata siku moja tu. Kwa hivyo aliona kwamba ni vyema akatumia mbinu ya kujiondoa kwenye mapigano ambayo hayo yalikuwa ni hatari sana kwake. Na mbinu ambayo alikuwa ameifikiria ilikuwa ni kukimbia tu. Sasa swali likaja, atatokaje mle ndani? Msami akiwa ameshikilia simu yake mkononi akiwa hajaikata bado, alitazama kushoto na kulia, akamwona dokta akiwa bado tu amelala chini huku akiwa anaukodolea mwili wa Kabeja ambao bado ulikuwa unavuja damu kama pipa la maji ambalo lilikuwa limepasuka. Ghafla Pisi Msami akijitoa na kisha kumvamia yule mwanamke kwa teke la nguvu ambalo hili hakuamini kabisa jinsi ambavyo lilikuwa limepita hewani, lilikuwa limekwepewa na msichana yule hatari ambaye alibonyea chini. Alifanya lile teke lipita juu ya mwanamke yule ambaye ni kama alipata nafasi ya kuchungulia uvunguni mwa Msami, maana alimtandika ngumi nzito sana kwenye korodani na kumtupa Msami pembeni, akajibwaga chini kama kizigo cha pamba huku akiwa anatengana na simu yake ambayo hii iliangukia kulia wakati yeye alikuwa ameangukia kushoto. Hakika maumivu aliyokuwa anayapata Pisi Msami yalikuwa ni makali sana, lakini Msami hakuhitaji kabisa kusikiliza maumivu hayo, kwa sababu aliona kabisa kwamba kama atasikilizia maumivu basi atakaribisha maumivu mengine makubwa zaidi. Kwa hivyo akajizuazua na kisha kuanza kukimbia, huku Dr. Nanguo ambaye alikuwa anashangaa tu kinachoendelea. Hakujua kabisa kama ni msaada ama ni kifo kibaya zaidi kilikuwa kinakuja mbele yake. Alikuwa anashuhudia jinsi Msami alivyokuwa anainuka haraka na kuufuata mlango, lakini kwa wepesi wa ajabu sana yule mwanamke ambaye kiukweli hakufaa kuwa na roho mbaya kama ile, zaidi tu ya kukaa nyumbani na kuwa mwanamke mzuri akimwonyesha upendo mume wake, alipiga hatua tatu za haraka na kuteleza sakafuni akinyosha mguu wake mmoja wa kulia ambao huu ulikwatua miguu yote miwili ya Pisi Msami ambaye aliambaamba tu hewani na kujibamiza chini kwa nguvu. Alitoa kelele kubwa sana Msami ambaye tayari alikuwa ameshaingiwa na hofu, na bahati mbaya kwake ile tu anahangaika jinue, akashtukia kwamba tayari mwanamke yule mkatili alikuwa ameshamfikia na kumzima teke la usoni. Samahani sana ndugu yangu, naomba tuzungumze, bosi wangu ana fedha nyingi sana za kutosha, anaweza kukupatia kiasi chochote ambacho anataka, nihurumie. Alizungumza vile Pisi Msami huku akiwa ananyosha mikono yake juu kwa kuomba po, lakini bado hiyo haikuweza kabisa kusaidia, maana aliliona teke jingine liko linakuja usoni mwake. Hapo ndipo kwa haraka sana Pisi Msami akaudaka ule mguu wa mwanamke, aliuvuta kwa nguvu kwa lengo la kumfyetua yule mwanamke. Mtu pekee anayeweza kueleza vizuri nini kilitokea pale ni Dr. Nanguo tu. Aliweza kumwona yule mwanamke akiwa anafyetua zaidi na kuruka sarakasi moja hewani na kufika chini akiwa amesimama. Wakati ule tayari Msami alikuwa ameshainuka na kurusha teke ambalo hili lilikuwa ndio teke lake la mwisho kabisa kulirusha katika maisha yake, maana hata kabla hajainuka usawa wa kiuno tayari yule mwanamke alikuwa amesharuka juu na kukita kwenye mguu wa Msami usawa wa goti na kufuatia mlio wa paa. Ilikuwa ni kama vile ukuni umepasuka hivi na sio kukatika. Alipiga kelele kubwa sana Msami huku akiwa anaanguka chini, na hapo ndipo Dr. Nanguo alishuhudia yule msichana akiwa anachomeka kisu kifuani kwa Msami, na alikichomoa haraka sana, kisha alichomeka tena usawa wa shingoni na kutokea pembeni kama alivyokuwa amefanya kwa Kabeja, na alimwacha Msami akiwa anaanguka chini huku damu zikiwa zinamtoka kwa kasi kweli kweli. Dr. Nanguo alimuona yule mwanamke akiwa anageuka na kisha kumtazama. Kumbuka kwamba bado upo kwenye mawindo na hawa watu, na kusihi ukae kimya. Swali lolote jibu kwamba hukuweza kusoma kwa sababu ulipoteza fahamu. Alizungumza vile yule mwanamke na kisha aligeuka na kisha kutaka kuondoka. Hapo ndipo Nanguo alipogundua kwamba huyo mwanamke kumbe alikuja kwa ajili ya kumwokoa na sio muuaji mpya. Kwa hivyo akaona kama kweli amemsaidia yeye kutoka mikononi mwa wale watu, basi pia anaweza kumsaidia hata Inspector Elvis ambaye muda ule daktari alikuwa anajua kabisa kwamba wale watu wameenda kumuangamiza kabisa kule mawasiliano. Dada, nilikuwa naomba ukamsaidie na rafiki yangu, alipaza sauti vile Dr. Nanguo ambaye alikuwa anashindwa kabisa kuinuka kutokana na maumivu aliyokuwa nayo muda ule, hasa katika maeneo ya mbavu kutokana na mateke mengi ambayo alikuwa amepigwa. Lakini yule mwanamke alionekana kutohitaji kumsikiliza, badala yake akazidi kutembea tu kutoka nje.
Inspector Elvis wanaenda kumuua, alipaza tena sauti Dr. Nanguo mara baada ya kuona yule mwanamke pengine asingeweza kumuelewa kabisa. Ni kweli ilisaidia, maana alimwona yule msichana akiwa anasimama ghafla na kumtazama dokta. Wanaenda kumuua Inspector Elvis. Yupo jengo la mawasiliano. Wameondoka na gari ambalo walitumia kuniteka mimi. Wameenda kuchukua bunduki GM Auto Garage pale na kisha wanaenda kumshambulia Inspector Elvis. Alizungumza vile Dr. Nanguo kwa sauti ya shida kidogo. Hapo ile mwanamke akaondoka zake bila kuuliza jambo jingine zaidi. Alimwacha Dr. Nanguo akianza kujikongoja kuinuka na kuanza kujivuta mlangoni kusaka msaada. Lakini ile tu anafika mlangoni akaanza kusikia ngurumo za gari za polisi zikija upande ule. Alipotazama vizuri hakuweza kumwona tena yule mwanamke, kwa maana alikuwa ameshatoweka kitambo tu katika eneo hilo. Sijawahi kabisa kuona mwanamke kama huyo, alizungumza pale Dr. Nanguo huku akiwa anahamisha macho yake na kutazama magari ya polisi ambayo sasa yalisimama, na polisi walianza kushuka kwa fujo katika eneo hilo wakiwa na silaha zao NISMG mikononi mwao, na yaliwatazama mikononi mwao kwa tahadhari, maana kuamini hata kidogo askari wale kutokana na mambo mawili. Moja ilikuwa ni dalili ya usaliti wa askari wasiokuwa na maadili alizokuwa ameziona kwa PC Msami, na pili alimsikia PC Msami akiwa anawasiliana na mtu ambaye alikuwa anamuita afande ambaye yeye hakuwa amemtambua alikuwa ni nani. Kwa hivyo alikosa imani kabisa na askari yoyote zaidi ya Inspector Elvis tu. Tumemaliza msimu wa kwanza. Kuna watu wameenda kumshambulia Inspector Elvis kule mawasiliano. RCO Kachinga na Itumbo Joto. Kila mipango yote inakwama, lakini hakomi. Kitakachoendelea, tukutane katika sehemu ya kwanza kabisa ya season ijayo, season ya pili, ambayo itapatikana katika application ya SMX app ama hapa hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Mimi ninaitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.